Wa Ta'ala. Wanawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako maneno mawili ameyatumia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi inayoanza kwa kusema, akiwaambia masahaba, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wassalati wassadaqa, je, mimi siwafahamisheni au je niwafahamisheni juu ya kitu kilicho bora zaidi daraja yake na hadhi yake kuliko funga? Wanazuoni wakasema funga ya sunna, kuliko swala wakasema swala za sunna, na kuliko sadaka. Masahaba wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujulishe ni kitu gani hicho chenye daraja ya juu kuliko hivyo ulivyovitaja. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, salahu dhati albayn, ni kupatanisha wagombanao. Kisha akasema fa inna fasada dhati albayn, kinyume chake maanake kugombanisha ndugu, kugombanisha jamaa, hiya alhaliqa, kitendo cha kugombanisha akakifananisha na kiwembe. Kwa hivyo ametumia salahu dhati albayn na kisha fasadu dhati albayn, maneno mawili. La kwanza salahu dhati albayn ni kupatanisha. Familia haiwezi kukaa siku zote ikawa hakutokei kutofautiana. Ndani ya familia yako kutatokea magomvi. Anachotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ukae upande wa kupatanisha, ukae upande wa kufanya familia iendelee kuwa na maelewano. Usiwe sehemu ya kugombanisha na kukoleza ugomvi katika familia, kwa sababu ukiwa upande huo, Mtume amefananisha na kinyozi. Kwenye mapokezi mengine ya hadithi akasema, la aqulu tahliqu sha'r, kiwembe hiki sisemi kwamba kinanyoa nywele, walakin tahliqu din, lakini kiwembe hiki kinanyoa dini. Chochote utakachokuwa nacho katika mambo ya dini, kwamba unaswali sana, unafunga sana, sunna hazikupiti, lakini maadamu wewe uko upande wa kugombanisha, ile hali ya kugombanisha inanyoa hivi vyote vinaondoka kama kiwembe vile kinavonyoa nywele. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba, ndio tunaambiwa na sisi kwamba je, niwafahamishe kilicho bora zaidi kwa daraja kuliko funga, sala na sadaka? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema tujulishe. Akawaambia salahu dhatil bayn, kazi ya kupatanisha hii, kutengeneza sulhu badala ya wewe kuwa sehemu ya tatizo, hii daraja yake ni kuliko hivyo vyote. Kwa hivyo popote pale unapokuwa, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe kwenye familia, iwe kwenye mtaa, jipime wewe uko wapi katika maneno haya mawili. Uko kwenye salahu dhatil bayn au uko kwenye fasadu dhatil bayn? Wewe uko katika sehemu ya kutafuta sulhu na kupatanisha na kuwaweka watu pamoja, au wewe ni katika wale kazi yako kukoleza ule ugomvi na hasama ziendelee? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Anfal mwanzoni kabisa anatuambia fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mcheni Mwenyezi Mungu na suluhisheni yale magomvi yanayotokea kati yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikawa umeajiriwa pahala na pengine waliokuajiri ni familia moja au marafiki wa karibu, kisha ilivyo kawaida ya mwanadamu kukatokea tofauti kati yao. Kazi yako ni kupatanisha, sio kuona ndio umepata mtaji wa kuimarisha kwa kuzidi kuwagombanisha. Ukifanya hivyo, ujue hicho unachokifanya ni kiwembe kinanyoa dini yako. Yote mengine unayopambana nayo kuyafanya ni bure. Lakini ukikaa kwenye sulhu kuna faida. Mojawapo ni hii tuliyoiona kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kazi hiyo fadhila zake ni bora kuliko ibada za sunna, kuliko sala za sunna. Ukikaa kwenye upande huo ni sadaka ambayo ameisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku ta'dilu baina ithnain, wewe ukiwa unafanya kazi ya kupatanisha kati ya wawili waliogombana, sadaka, unapata thawabu. Ili mradi mpaka wenye kazi hii wanaoshughulika kupatanisha wameruhusiwa jambo ambalo wengine wamekatazwa. Katika Uislamu, wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi na wale washirikina walikuwa wanatumia kunong'ona kama silaha ya kuwahuzunisha Waislamu. Akipita Muislamu na wao wamekaa wawili, wanamkazia macho, wanamtazama, kisha wananong'ona. Kwa kule kunong'ona kwao kunamfanya yule ahisi kama kuna mpango fulani wanampangia. Tabia ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataza na ikaletwa kwetu sisi kwamba haifai. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha kuntum thalatha, mkiwa watatu, fala yatanajatnani duna thalithi, wawili wasikae wakawa wananong'ona wakimwacha yule mwenzao watatu peke yake, kwa sababu kufanya hivyo kutamuhuzunisha, atahisi hawa wananizungumza mimi. Kwa hivyo tabia ya kunong'ona imekatazwa, haifai. Lakini ukikaa kwenye kazi ya salahu dhati albayn, kupatanisha, sulhu, wewe unaruhusiwa kunong'ona maadamu lengo lako ni kupatanisha kati ya wale wagombanao. Fadhila miongoni za fadhila zinazopatikana katika salahu dhati albayn. Tushikamane sana na hili. Hata kama utaona maslahi yako yako kwenye kugombanisha, kaa kwenye kusuluhisha.
Kwa sababu kugombanisha ni wembe unaonyoa dini yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسلطان ذوي الإخلاص وصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر،